Rajim. Bismillahi rrahmani rrahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad adada ma fi ilmi llahi salatan daimatan bidawami mulki llah. Darsa yetu jana tulikuwa tukizungumzia kisa cha Habil na Qabil au Qabil na Habil, ni mtu na ndugu yake, baba mmoja mama mmoja, ila tu walizaliwa pacha tofauti. Na tulifika mahala kwamba Nabiullahi Adamu alayhi salatu wassalam alipewa wahai na Mwenyezi Mungu ya kuwaozesha watoto wake kwamba huyu amuoe Iklima na huyu amuoe Layudha. Lakini Iklima alikuwa ni ahsan, alikuwa ni mrembo zaidi kuliko Layudha. Kwa hivyo Qabil akaambiwa muoe Layudha ambayo yule Damima. Pakatokea ikhtilafu na hasadi kubwa iliyopelekea watu wawili hawa mpaka wakafikia mahala pa kuuana. Fabalagha Adamu alayhi salatu wassalam dhalik, fabalagha Adamu alayhi salatu wassalam dhalik, wahai huu Mtume Adamu aliufikisha kwa watoto wake. Waradhiya Habilu wa sakhita Qabil, mmoja aliyeridhia lakini mwingine hakuridhia. Aliyeridhia ni Habil, aliyekasirika ni Qabil. Lakini alipokasirika kuna maneno alisema, waqala hiya ukhti, kwamba huyu ni dada yangu. Dhukira fil akhbar, pakatajwa katika habari huko anna Hawaa kanat talidu li Adam alayhi salam, kwamba bibi Hawa alikuwa akimzalia watoto mzee Adam alayhi salatu wassalam, fi kulli batnin ghulaman wa jariya, kwenye kila mimba moja anazaa mtoto wa kike na wa kiume. Umepona wapi tena jamani? Huko kwenu? Sasa hizo zilizoongezwa huko hazipo. Hapa ninapopasoma mie mmepaona eh? Waqala hiya ukhti, akasema huyu ni dada yangu. Dhukira fil akhbari ana ahaqu biha eh? Haya, mimi nina haki naye na sisi ndo watoto wa peponi, na hao ni watoto waliozaliwa wapi? Duniani. So unakumbuka kule nyuma tulisema mimba ya yule bwana ilishikwa wapi? Peponi. Lakini mimba ya Habil ilipatikana duniani. Sasa hapo ndo anajisifu na kujigamba kwamba sisi ni watoto wa peponi, sawa, mimba ilipatikaniwa huko, lakini ilipokuja huku sasa ndio mimba yenu nyie ikapatikana watu wa duniani. Dhukira fil akhbari anna Hawaa kanat talidu li Adama alayhi salatu wassalamu fi kulli batnin ghulaman wa jariya. Imesimuliwa kuwa Hawa alikuwa akimzalia bwana Adamu alayhi salatu wassalam fi kulli batnin ghulaman wa jariyatan, kwenye kila mimba moja anamzalia mtoto wa kiume na wa kike. Fakana jamiu ma waladatuhu, na ikawa jumla ya mimba zote alizozaa Bibi Hawa ni 40 waladan, alizaa watoto 40. Katika uzazi wake mzee Adam alizaa watoto 40. Fi 20 batnan, kwa mimba 20. Kwa maana hiyo kila mimba ilikuwa inatoa watoto wawili. Awaluhum Qabilu wa tawamatuhu Ikliman, mtoto wa kwanza alikuwa ni huyu Qabil, ndio pacha wa Ikliman, ndio pacha wake. Wa akhiruhum Abdul Mughith, mtoto wake wa mwisho Mtume Adam anaitwa nani? Abdul Mughith. Wa tawamatuhu Amatul Mughith, lakini pacha wake anaitwa Amatul Mughith. Thumma baraka Allahu ta'ala, kisha Mwenyezi Mungu akatia baraka fi nasli Adam, kwenye kizazi cha Adamu alayhi salatu wassalam. Waqala Ibn Abbas, Ibn Abbasi akasema lam yamut Adam, kwamba Adamu hakufa hata balagha waladuhu wa waladu waladihi 40,000, kwamba Adamu hajafa mpaka ilipofikia watoto wake na watoto wa watoto wake, kwa maana na wajukuu zake walifikia nini? 40,000, walipofika idadi ya 40,000. Hapa ndo mzee Adamu alipofariki. Watoto alizaa watoto 40, lakini pia hakufa Adam mpaka alipofikia kuwaona watoto wake na wajukuu wake wamefika wangapi? 40,000. Wakhtalafu fi maulidi Qabil wa Habil, na wametofautiana wana historia. Manake hii tunaisoma hapa ni historia hii ya Adamu alayhi salatu wassalam na kizazi chake. Wanahistoria au wanawazuoni wa stori wametofautiana kuzaliwa kwa Qabil na nduguye Habil. Faqala ba'dhuhum, baadhi yao wanawazuoni wakasema ghasha Adamu alayhi salatu wassalamu Hawa, kwamba Adam alimuingilia mke wake Hawa baada ihbatihima ila al-ardi, baada ya kuteremshwa kwao hapa duniani, bimiati sanatin, kwa muda wa miaka 100. Ina maana baada ya kushuka hapa wakaanza kutafutana kwa muda mrefu sana, lakini baada ya miaka 100 ndipo walipokutana na jimai ikapatikana. Hii ni ya duniani, achilia mbali ile jimai iliyopatikana huko. Fawaladat lahu Qabil, hapa ndipo bibi Hawa alipomzalia Adam mtoto huyu anaitwa Qabil, wa tawamatuhu Iklima, na pacha wake Iklima, fi batnin, kwa mimba moja. Thumma Habilu wa tawamatuhu Layudha, kisha ndo akamzaa Habil pamoja na pacha wake huyu anaitwa Layudha, fi batinin, pia naye kwa mimba moja, watoto wawili.
Mimba ya awali aliyopata peponi miaka 100.
Hapana, hapa kuna kila hizi, ukisikia kila maanake imesemekana. Kule kuna kauli jana tuliyosoma ilikuwa inaeleza mimba ilipatikana wapi? Peponi. Hii ya leo wanawazuoni wengine ndio waliosema kwamba mimba hii ilipatikania hapa hapa, lakini kwa maelekezo ya Qabil Jinsi alivyokuwa akimtambia ndugu yake, anamwambia kwamba sisi ni abnaul janna, sisi ni watu wa peponi, nyie ni watu wa duniani. Ilikuwa inaonesha kwamba mimba yake huyu ilipatikana huko, lakini mimba ya nduguye ilipatikaniwa duniani. Lakini hizo zote ni qila, eh? Qala Ibn Jurayj, Ibn Jurayji akasema, lamma qasada Qabilu qatla Habil, pale Qabil alipokusudia kumuua ndugu yake Habil, lam yadri kaifa yaktuluhu, hakujua ni kwa namna gani amuue. Ile namna ya kumuua alikuwa hajui, kwa sababu haijawahi kutokea mtu kufa tokea Adamu awepo na familia yake, hakuna aliyekufa, ila huyu ndo alikuwa mtu wa kwanza kufa na huyu ndo mtu wa kwanza kuua mtu. Sasa hajui ile namna ya kumuua huyu, ni muue kivipi? Fatamathala lahu Iblisu alayhi laana, Ibilisi laanatullahi alayhi akajifananisha na sura wakad ya sura ya mtu, yani akajifananisha na sura ya mtu. Wakad akhadha tayran fawadaa ra'sahu ala hajarin, akaenda akamchukua ndege, lakini yule ndege akaenda akaweka kichwa cha ndege kile kakiweka juu ya jiwe. Wa asqata hajaran akhara alayhi, kisha akachukua jiwe jingine akaja akaponda juu yake, juu ya kile kichwa cha ndege. Lakini kitendo hiki kikifanyika, wa Qabilu yandhuruhu, yule Qabil akawa anamtizama yule anavyofanya. Faallamahu alqatla, Ibilisi akamfundisha yule kitendo cha kuua. Fafaala mithlahu, naye akafanya mfano kama vile Ibilisi alivyofanya. Waqila wahabilu naimun, ikasemekana kwamba Ibilisi wakati anamfundisha huyu namna ya kuua mtu, yule bwana alivyofahamu kwamba huyu sasa ni muue kwa njia hii, kipindi hiki yule Habil yule ndugu yake alikuwa amelala. Kwa hivyo alipokuwa amelala ndo akapata fursa, ndio nafasi hiyo, akafanyaje? Mbona panampotea? Wakhtalafu fi maudhi'i qatlihi, wakatofautiana wanawazuoni kuhusiana na habari ya sehemu aliyeuawa yule Habil, kwamba aliuawa mtaa gani, aliuawa nchi gani, aliuawa usiku au ni mchana. Wametofautiana hapo wanawazuoni. Faqala Ibn Abbas, lakini Ibn Abbas yeye alisema, na Ibn Abbas ni sahaba wa Mtume, akasema radhiyallahu anhuma, ala jabali Thaur, huyu alikwenda kumuua mwenzake kwenye jabali Thaur. Jabali Thaur ni mlima mkubwa huko Maka. Waqila, na ikasemekana inda aqabati jabali Hiraa, kule kwenye pango ya jabali Hira. Hii jabali Hiraa pia nayo iko Maka hapo hapo, mlima pia nao mkubwa huo, na Mtume sallallahu alaihi wasallam mlima huu ana stori nao. Wakila bilbasra, lakini kauli nyingine ikasema kwamba ilikuwa ni sehemu ya Basra, fi masjidi fi maudhi'i lmasjidi al-a'zam, kwenye sehemu ya uwanja wa msikiti al-Azam. Hapo ndipo mauaji yalipotokea ya Qabil kumuua ndugu yake. Sasa kwenye hizi kila hizi Unaambiwa alimuua kwenye Jabali Thaur, alimuua kwenye Jabali Hira, hapana, alimuua kwenye nini, fi maudhi Masjid al-A'zam, lakini huko Basra. Maneno haya tushike yepi? Tutayashika yote haya kwa sababu tunapata tija moja kwamba Kabil alimuua Habil, ili ndio tunalolishika. Sasa kama alimuulia Magomeni au alimuulia Mburahati au alimuulia Manzese, tunasema lakini alimuua. Uko sawa? Tafsirul Khazin. Falamma qatalahu, wakati alipokwisha kumuua sasa ndio asbaha minan nadimin ala katlihi, akawa sasa ni mwenye kujuta. Minan nadimin, amekuwa ni miongoni mwa wenye kujuta, ala katlihi, juu ya kumuua ndugu yake. Lama lima kana fihi min atahayyuri, kwa sababu aliyokuwa nayo miongoni mwa kutahayari. Kutahayari maana yake ni mtu kakosa la kufanya, hajui afanye nini. Minatahayuri, kutokana na kutahayari, fi amrihi, kuhusiana na jambo lake hilo. Wahamalahu ala raqabatihi sanatan au akthara ala ma qila, akambeba kambeba shingoni kwake hapo, akawa anazunguka naye mwaka mzima, hajui la kufanya. Akienda huku anaona si baba ataniona, anakwenda huku labda mzee ataniona, anazunguka naye mwaka, na hii ilikuwa ni sehemu ya adhabu yake. Au akthar ala ma qila, au zaidi ya mwaka, kutegemeana na maneno yaliyosemwa kuhusiana na stori hii. Unaweza ukasoma kitabu kingine ukakuta kwamba kuna mzunguko huyu bwana kumbeba maiti alizunguka zaidi ya mwaka pia, naye wala usione kuwa ni vibaya, ni sawasawa, kwa sababu maneno yenyewe maqila, yaliyosemekana. Wa asbaha minan nadimin walitaalumihi min alghurab, na kwa sababu yeye kusoma kwake alisoma kwa kunguru. Aliposoma kwa kunguru, iswadda launuhu, rangi yake ikabadilika kutoka kwenye ile rangi ya mzee Adam ikawa ni rangi yake ni mweusi. Watabarraa abuhu minhu, kisha baba yake akamtenga kwa kitendo kile. Idh ruwiya annahu lamma qatalahu iswadda jasaduhu, kwani yamepokelewa maneno kuwa wakati alipomuua ndugu yake pale pale iswadda jasaduhu, mwili wake ulibadilika rangi kuwa ni mweusi. Fasalahu Adamu alayhi salam an akhihi, Mtume Adam alayhi salatu wassalam akamuuliza yule kijana anayemuulizia ndugu yake, ndugu yako yuko wapi? Baba anauliza mtoto wake, lakini anaulizia mtoto wake mwingine, we Kabil, ndugu yako Habili yuko wapi? Faqala, akasema Habili akimjibu baba yake, ma kuntu alayhi wakila, mimi sikuwa mchungaji wake wa kumchungachunga. Unaona majibu ya kifedhuli haya, inaonyesha huyu mtoto naye kapinda. Qala, Mtume Adamu alayhi salatu wassalam akasema, bal qataltahu, hapana vingine, wewe umemuua ndugu yako. Sababu mitume huwa wanapata ishara, na Mtume Adam alishapata ishara kuona hapa hapako sawa, kuna kitu kinaendelea hapa hakiko vizuri. Falidhalika swadda jasaduk, Na kwa sababu hiyo ndio maana mwili wako umekuwa mweusi, sababu wewe umemuua ndugu yako. Watabaraa minhu, hapo hapo Mtume Adam akamtenga mtoto wake. Wa makatha ba'da dhalik mi'ata sana la yadhhak, baada ya hapo alikaa kwa muda wa miaka 100 hacheki na mtu, miaka 100 hacheki na mtu, kisa kauliwa mwanawe. Wa adamu dhafri bima faalahu min ajalihi, na kwa kukosa kubahatisha kile alichokifanya nani? Qabil, na kukosa kukipata kile alichokifanya Qabil min ajalihi, kutokana na ajali yake Habil. Mtume Adam alayhi salatu wassalam alikuwa anamuulizia huyu, na hiki kitendo cha kumuua tayari alishakigundua, basi tuone hata maiti yake tuzike. Kumbe yule keshamzika peke yake. Ile huzuni alionayo mzee, alikaa miaka 100 acheki na mtu. Naam, qadhi qila, ikasemekana haraba ba'dahu ila Adan min ardhi al-Yaman. Baada ya tukio lile, huyu Qabil alitoroka akakimbia, amekimbilia katika nchi ya Aden. Mji wa Aden uko katika nchi ya Yemen, ndiko alikokwenda huko. Faadrakahu Iblisu alayhi lana, Ibilisi lanatullahi alayhi akamkutia huko. Faqala, akamwambia innama akalatin naru qurbana Habil, hakika ile sadaka ile mliotoa kule, lakini moto ulipokuja umekula ile qurbani ya nani? Ya Habil. Liannahu kana ya'budu nar, kwa sababu yule Habil alikuwa akiabudu moto, ndio maana moto ulikuja ukala sadaka yake. Lakini Ibilisi hapa anamchanganya tu Kabil, anamfanyia khadaa, anamfanyia hila. Faadrakahu Iblisu alayhi lana faqala innama akalat an-naru qurbana Habil liannahu kana ya'budu an-nar fasna anta mithla dhalik, na wewe fanya hivyo, na maana na wewe anza kuabudu moto. Fafaala Kabil bila kuchunguza kwamba baba yake alikuwa na dini gani, bila kuchunguza ndugu zake wana dini gani. Yeye alivyoambiwa tu na Ibilisi fanya, akafanya. Fahuwa awwal man ittakhadha alati lahwi, na huyu Kabil ndio mtu wa mwanzo aliyewahi kutengeneza zana za mapumbao, zana za mapumbao. Ukisikia hizo zana za mziki, watu wanapiga miziki, watu wanapiga ngoma, watu wanapiga matarumbeta, watu wanapiga hivyo vitu vya lahwi vile. Mtu wa kwanza kutengeneza alikuwa nani? Kabil. Na huyo huyo Kabil ndio mtu wa kwanza kuua mtu. Wanhamaka fil maasi, akazama kwenye maasi, min shurbi lkhamr wa ibadati lawthan wa zina wa ghairiha min alfawahish. Alianza na kunywa na ulevi na kuabudu masanamu, zina na mengineyo, min alfawahish, miongoni mwa mambo machafu machafu. Hata agharakahum Allahu bitufani fi ayami Nuhi alayhi salatu wassalam, mpaka pale Mwenyezi Mungu alipowagharikisha kutokana na yale mafuriko yaliyotokea kwa Mtume Nuhi alayhi salatu wassalam. Na hapo utaona pana stori ndefu hapo kutoka kwa Mtume Adam mpaka ufike kwa Mtume Nuhi, pana umri mwingi sana, sababu tufani ile ikitokea, watu washakuwa ni wengi sana katika hii dunia, na tufani ya Nabiullahi Nuh ilikuwa imeenea dunia nzima, hakuna mahala palibaki, hakuna mahala palibaki, hakuna maji, hakuna. Kwa maana kila kiumbe mtu kipindi hicho kilifanyaje? Kilikufa. Waliobaki ni wale waliokuwa kwenye jahazi tu ya Nabiullahi Nuhi alayhi salatu wassalam. Sasa huyu Kabil ni katika watu waliokufa kwenye mafuriko hayo. Mwenyezi Mungu alileta ile gharka si ya kawaida. Maji yalikuwa yakinyesha kutoka juu, lakini na mengine yanachimbuka kutoka chini, kwa maana mvua inanyesha juu na mvua ingine inanyesha chini kwenda juu. Kwa muda mfupi tu maji yalikuwa yamejaa. Alikuweko mtu anaitwa Unju bin Unuk, ni mtu aina peke yake huyu, mrefu mkubwa. Yale matukio yalikuwa anayaona maji yale kama vile mtu kawekewa maji kwenye beseni, yaani vile dunia ilivyojaa maji, yeye maji yanamfika humu kwa ule ukubwa wake. Lakini pia alipata hofu si ya kawaida, kwa sababu alipoona kwamba wale wadogo wadogo wote sasa ndio hawaonekani, lakini yuko Nabiullahi Nuhi na watu wa 82 tu, 82 ndio wamo ndani ya jahazi ile, wake kwa waume na wanyama mbalimbali. Hapo akaona hapa nitakufa peke yangu. Akawa anasogea taratibu kwenda kumfuata Nabiullahi Nuhi, yumo kwenye jahazi. Sasa ule mguu wake akiinua hivi, ni mawimbi makubwa kweli kweli, jahazi inakwenda ovyo. Anamwambia Nuh, anamwambia Unju bin Unuq, eh bwana, simama huko huko uliko, we njoo taratibu, tutatufuatilia tu, we njoo taratibu, lakini usiinue miguu yako ukatufuatilia huko, utatumaliza. Basi ile kusikia sauti ya Mtume Nuhi kidogo ikampa maliwaza, akawaliwazika kwamba ala, kumbe nina wenzangu bado wapo. Ndo akawa sasa anawafuata taratibu taratibu mpaka pale Mwenyezi Mungu alipoamua mwenyewe kuiambia ardhi, haya we ardhi, haya meza hayo maji. Maji yalimezwa kwa muda mfupi tu, maji yote yakawa yameshuka chini, yote yamemezwa, na jahazi ikawa bado inafanyaje? Iko hewani sasa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitaka kulifanya jambo kwake wala si gumu. Alipotaka kuwaua watu wote aliwaua kwa sampuli hiyo tu, na alipotaka kuwabakisha watu aliwabakisha kwa sampuli hiyo tu ya kumwambia Nuh, tengeneza jahazi, anisna'il fulk biayunina, tengeneza jahazi kwa kutumia uwezo wetu sisi. Na kile jahazi si ndogo, jahazi ni kubwa kweli kweli. Kwa wakati huo utengenezaji ulikuwa ni mgumu, sio kama wakati wa sasa huu za teknolojia iko vizuri, watu wanaweka na mabati na vyuma na nini. Siku hizo ilikuwa ni mbao na misumari ni ya mbao, eh? Ule ubao wenyewe ni mbao, lakini pia msumari wake nini? Mbao vile vile. Jahazi ikatengenezwa kwa mbao 424,000. Lakini baada ya kutimia jahazi akaambiwa akusanye watu wake waliomwamini awaweke ndani ya jahazi. Akawaita akawaeleza, lakini na mtoto wake pia akamwambia, mwanangu, ingia ndani ya jahazi. Mtoto akamwambia, wewe mzee, jahazi gani inatembea mahali pasipokuwa na maji? Hakuna hata dalili, yani kukavu, hakuna hata dalili. Kama hapa Arusha hivi, mtu uambiwe hapa Arusha utengeneze jahazi kwa sababu hapa kuna bahari itatokea. Unaweza ukashangaa, unaweza ukasema wewe shehe, namna gani unatudanganya? Lakini kumbe sio kudanganya.
Amri ya Mungu ikishakuja, wallahi mahala pasipokuwa na maji patakuwa na maji, pasipokuwa na moto moto utatokea vile anavyotaka yeye. Hayo yalipita na Nabiullahi Adamu alayhi salatu wassalam aliacha hali hiyo. Akina Nabiullahi Nuhi, tufani ilipotokea, mtoto huyu wa Adam akiitwa Qabil ndipo alipokufa na gharka hiyo. Lakini baada ya kuwa yeye tena kisha kuwa ni mtu asi, amezama kwenye maasi mbalimbali ya kunywa pombe, kuabudu masanamu, zina na mengine min alfawahishi. Naam, fi ayami Nuhi alayhi salatu wassalam. Wa man irtakaba mithla tilka alaf'ali, hapa sasa mawaidha haya ni ya kwetu, na mtu ambaye atakayefanya mfano wa vitendo kama vile alivyofanya nani? Qabil, ndio hushira maa Qabil wa auladihi yauma alqiyama, atafufuliwa pamoja na huyo Qabil pamoja na watoto wake siku ya Kiyama. Tutue hapa ndo pazuri pa kuweka darsa yetu. Naam.
Huyu